Hey, mambo vipi? Ni Real Life TV na leo tupo mtaani, tupo na mwanetu anaenda kujitambulisha. Eh bwana, unajulikana kwa jina gani mwana?
Mimi naitwa kwa Omari Shaibu Hamisi, mkazi wa nani wapi hapo Keko.
Unakaa hapa hapa Keko. Wewe ni mwenyeji wa Keko eh?
Keko Molemo. Keko Molemo hapo bondeni.
Hapo bondeni. Wewe umetokea wapi mwanangu?
Mimi nimetokea Lindi mkoani kwangu.
Umetokea Lindi. Kwani safari ya Lindi mpaka Dar ilikuwaje mwanangu?
Sasa sababu ya Lindi mpaka Dar, kwa kweli mimi nimekuja huku kuja kutafuta maisha. Nimekuja huku sijamfuata mtu aina yoyote, nimekuja kutafuta maisha kama ninavyojua. Na kweli nimetafuta maisha, maisha niliyapata kidogo. Unaona mambo yangu ilikuwa mazuri kidogo. Lakini sasa bahati mbaya na bahati nzuri nilikuwepo na kimsingi kidogo, sio unajua misingi yetu ya barabarani barabarani.
Ndio.
Ikabidi Mwenyezi Mungu wakaja wale site, unaona, wakanikungutisha mzigo wangu wakachukua wakaupeleka pale manispaa. Unaona. Kwa hiyo sasa ikabidi nimeishiwa msingi, nimekaa nikaangalia kazi za kontena, kutokana na kazi za kontena na kuwepo nyingi, alafu ngumu, unaona. Unafanya kazi usiku za kontena, kushusha kontena, yani zikitoka bandarini unazishusha. Kwa hiyo sasa nimezifanya kazi zile kutokana na mimi mwenyewe mkono wangu mbovu kama hivi, ikabidi ile siziwezi zile kazi sababu mizigo mizito, unaona. Kwa hiyo nikaamua kuachana nazo, nikaona bora niokote kopo ili mkono uende kinywani nipate riziki.
Kwa hiyo imekuwa kuwaje mpaka mkono ukawa namna hii mwanangu?
Huu mkono nilidondoka gorofani wakati nashusha hizo kontena. Huu mkono ulivunjika, yani nilidondoka gorofa ya kwanza mpaka gorofa mpaka chini ndio nikavunjika huu mkono hapa pamoja na kiuno.
Pole sana mwanangu. Kwa hiyo maisha ya Dar, una familia yote ama?
Familia ninayo, lakini nimetengana nayo sababu nilikuwepo na mke wangu, ninaye mtoto mmoja anaitwa Zuena, unaona. Kwa hiyo nimeshatengana nayo kwa sasa hivi, mimi nipo mimi kama mimi.
Kwa hiyo sehemu unapokaa vipi maeneo yako, unaweza kutuelezea kidogo?
Kwa kweli maeneo yangu ninayokaa kwa kweli bila kukuficha kwa sasa hivi, yani nimepotea bila kukuficha.
Pole sana.
Nimepotea njia, unaona.
Pole sana.
Kwa hiyo sasa hivi yani kwa mfano mimi sasa hivi sina makazi maalum, mimi nalala tu sehemu yoyote inaponichua jua na mimi ndipo nalala hapo hapo. Kwa sasa hivi yani kwa sehemu ninayolala, nalala pale darajani VETA.
Darajani
Ndio ninapolala pale. Yani ndio maisha yangu. Yaani nikitoka hapo napita kutafuta riziki, nikirudi napumzika, maisha ndio yanaenda. Lakini bado sijakata tamaa. Najua nitatoka, sijui tobo gani nitatobolea.
Mwanangu, tunaweza tukaona kichwa chako kidogo, toa kofia kidogo, ama kuna shida yoyote? Haya, asante sana.
Unajua.
Kwa hiyo vipi familia yako kutengana nayo ilikuumiza kwa kiasi gani na ilikuwa kuwaje mpaka mkatengana na familia yako?
Familia yangu mimi nilivyotengana nayo, sio kwamba nimetengana nayo familia yangu ile familia yangu, hapana. Yeye nimetengana na mke wangu tu pamoja na mtoto ndio kanichukua yeye sababu mdogo ndio vile. Lakini sio kwamba eti nimetengana nayo familia kabisa, hapana. Na mimi hapa Dar es Salaam kwa kusema kweli sina familia. Sina familia hapa. Yaani hapa nimekuja kujitafutia maisha mimi kama mimi, sina familia. Familia yangu ipo Lindi, kijiji kimoja kinaitwa Mnyengedi, njia ya kwenda Rondo, karibu na Mtama.
Kwa hiyo kwa nini mke wako kaamua kujitenga mbali na wewe, kwa ajili ya kipato ama vipi, ama kwa ajili ya kuvumilia maisha yenyewe?
Hamna tatizo ilikuwepo, mimi nilikuwepo ninaumwa, na nilipungukiwa damu. Katika kupungukiwa damu nikaenda kwenda kupima. Yaani nilipima damu mimi pamoja na mwanangu Zuena. Ikaonekana Zuena ana damu 7, ana damu 8, mimi nina damu 7. Unaona, mpaka dokta mwenyewe akatushangaa, wewe vipi, mbona mkubwa ana damu 7, mdogo ana damu 8? Unaona, na unatembea tembea vipi? Lakini Mwenyezi Mungu aliweza kunigeia nguvu ya kutembea na kutafuta riziki kama kawaida. Unaona bwana, nilikunywa mitishamba nini na nini, mwisho mwingine nikaja ku dawa za hospitali, unaona. Kwa hiyo mpaka Mwenyezi Mungu akanirejeshea tena kwenye hali yangu. Sasa katika kunirejeshea tena kwenye hali yangu, yule mke wangu ilikuwepo ile anafanya kazi sehemu, wakati mimi ninaumwa nakaa nyumbani. Unaona bwana. Kwa hiyo ilikuwepo sababu hata kutembea siwezi, miguu yenyewe ilivimba. Kwa hiyo wakati nakaa nyumbani, Mwenyezi Mungu akaniambia bwana,
Tuangalie huku kwenye kamera huku.
kama vipi bwana, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na kweli Mwenyezi Mungu akanisaidia mpaka hivi sasa hivi niko fresh. Kwa hiyo yule mwanamke alivyoona mimi kipato changu kidogo, unaona, akaamua kuachana nami, akaamua kunifanyizia visa. Nikicheki kwenye simu zake nakuta message za ajabu ajabu za watu wengine, unaona, na mambo mengine ile pale ajabu ajabu nini, nikaona mambo yanabadilika badilika, unaona. Mimi nilivyochukua simu siku hiyo, bwana vipi, unaona, mbona mimi kwenye simu yako safari naona hivi, mbona umebadilika? Anaanza kuniwakia, na mpaka alifikia hatua ya kuchukua nini ujue, ngao ile ya jiko la gesi ndio ya juu, Unaona bwana, ya kupikia ile ngao jiko ile pale mafiga yale pale, akanipiga nayo kichwani mpaka kaenda kwa mjumbe, au sio bwana, kusema kwamba mimi nataka nishikie kisu sababu ilikuwepo ugomvi. Unaona. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile nikaona mimi atanitia matatani, nikaamua kuachana naye yule. Unaona, nikaamua kuachana naye, yeye mwenyewe sasa hivi yuko Yombo hapo anaishi. Yupo Yombo anaishi sasa hivi.
Kwa hiyo unapataga time ya kwenda kumsalimu mwanao ama kumjulia hali ama vipi?
Kwenda namuendea, kwenda naenda na hela nikipata narushia kama kawaida. Kwenda naenda na hela nikipata narushia. Mwanangu siwezi nikatenga damu yangu kwa kweli. Sababu ile pesa siwezi baadaye atanisaidia vipi?
Kwani elimu yako ni elimu gani mwanangu?
Kwa kweli mimi sijasoma shule hata darasa la kwanza, lakini mimi nimesoma madrasa.
Madrasa.
Mimi nimesoma madrasa.
Kwa hiyo kwa siku unaingiza kama kipato gani kwa siku?
Bwana, hapo kwa siku nikijikazakaza kwa siku naweza nikapata hata shilingi 10,000. Siku zingine zikiwepo sawa hata shilingi 15,000, siku zikiwepo mbaya hata shilingi 4,000, 3,000, 6,000, si unajua pale inapatikana. Kutokana na hali yenyewe jinsi inavyokwenda kazi zenyewe, sababu kutokana na mambo yenyewe haya hapa hatupimi bei kubwa sana.
Angalia kamera huko mwanangu.
Unaona? Tunapima kilo shilingi 300. Kwa hiyo kwa sisi kutoka mkono uende kinywani ndio tunafanya hivyo haina jinsi, sababu tukisema kwamba tuibe, kuiba hatuwezi. Unaona? Kuiba hatuwezi, kufanyaje hatuwezi. Kwa hiyo ndio tunaamua tufanye hivyo mzee wangu.
Kwa hiyo hii shughuli yako umesema kilo mnapima kwa siku ni mnauza ni bei gani kwa siku hii hapa yenyewe?
Kutokana na upataji wako wewe mwenyewe, upataji wako wewe mwenyewe. Kutokana na wingi wa mzigo unavyokuwepo ndivyo unavyopata hela nyingi. Mzigo ukiwepo kidogo ndivyo unavyopata hela kidogo.
Kwa hiyo hii inaweza kuwa kama kilo ngapi ukisuggest?
Hii
Hii
hapa inaweza kuwepo kama kilo 6 hivi.
kilo 6. Kilo 6 ndo bei gani?
Kilo 6 hizo hapo 300 300 ndio piga mahesabu sasa.
300 300 tunapiga hesabu kwenye kilo 6. Na matumizi yako endapo ukipata 10,000 kwa siku, si ndio siku nzuri kazini? Ile 10,000 una manage vipi?
Hiyo shilingi 10,000. Nikishapata shilingi 10,000, cha kwanza naweza nikachukua shilingi 5,000 nikarushia mwanangu Zuena au sio bwana, ili uweze kunisaidia huko na mazao yake, unaona. Na mimi mwenyewe 5,000 nyingine ikawepo inanilinda kimahitaji mengine ya kula na masigara. Mimi mwenyewe unajua mvutaji bwana, kula na mambo mengine.
Hutumii kilevi chochote ama nini?
Vilevi kwa kweli natumia, siwezi kuficha, natumia sigara, natumia pombe.
Unatumia. Na una wish siku moja utoke kwenye haya maisha?
Nataka nitoke nayo sababu haya maisha mimi mwenyewe sijalizika nayo. Hata mwanzo sijakuwepo na maisha kama haya. Unaona? Kutokana hata sasa hivi mimi unavyoniona nimebeba kitu kama hichi hapa hichi.
Angalia kamera huko.
Au sio bwana? Kuna baadhi ya watu wanaonijua mimi jinsi kipindi kile nilivyokuwepo katika hali yangu. Unaona? Sasa hivi wananishangaa, wananiambia bwana umepotea wapi? Achana roba hilo hapo hilo. Fanya mambo mengine au sio bwana? Lakini sasa nikiangalia kazi zingine ndio kama nilivyokuambia mwanzo, mimi mkono wangu mbovu. Kwa hiyo zile kazi za nguvu nguvu zile pale huwaga siziwezi sana. Huwaga siziwezi sana kutokana na hali ya mkono wangu.
Kwa hiyo unaweza ukaomba Tanzania wakufanyie kitu gani ambao wanakusikiliza sasa hivi na ambao watajiuliza kuwa upo tayari, ambao wanasema wapo tayari kukuchange na kuchange maisha yako, labda wakuchangie kitu chochote, ni kitu gani ambacho nawaomba Watanzania? Waelezee hapo, wanakusikia kwenye kamera. Angalia kamera waelezee.
Kwani kwa sasa hivi mimi ninachoomba Tanzania, mimi sasa hivi ninachoomba Tanzania, kama kuna msaada waweze kunisaidia hata nifanye biashara nyingine, unaona bwana. Nifanye biashara ambayo inawezekana.
Njoo hapa.
Sababu mimi nani ya idea ya biashara mimi na ndio idea yangu. Yaani huko sasa hivi kwenye makopo nimepotea. Tumia biashara ndio idea yangu. Unaona? Ninachukuaga viatu Karume kule, ninafuafua, unaona bwana. Ninaosha, nikikosa viatu naweza kwenda hata pale kwenda kununua nguo kama kawaida, natembeza mitaani. Hizo ndio biashara zangu mimi ambazo ninazoziweza, ndio ambazo nilikopo ninazifanya toka hizo mwanzo. Unaona? Sema sasa hivi inakuwepo ile ndio hivyo nimepotea.
Unahisi utumiaji wa vilevi una msaada wowote kwenye maisha ulionayo sasa hivi?
Hauna msaada wowote. Utumiaji wa vilevi hauna msaada wowote. Basi kupagawa utasema sijui kupagawa, sijui naona kama tukishatumia vile vilevi akili yangu muda mwingine inatulia kidogo, sababu nakuwepo na feeling nyingi. Kwa hiyo nikishatumia vile vilevi feeling yangu kidogo inatumia na inatulia, na yale mawazo mengine mengine mabaya mabaya yanatulia.
Hautamani kutoka, hautamani kuachana na
Na
Hautamani kuachana na vilevi hata siku moja ama?
yaani nikipata sehemu nzuri ya kutulia na kazi ya kueleweka, mimi vilevi naachana navyo, sababu havina maana aina yoyote. Sababu bila kukuficha haya makovu yote unayoyaona haya, au sio bwana, sababu ya pombe, sio mwizi na sijafenyeje.
Kwa hiyo
Unaona haya makovu yote unayoyaona, haya yote unayoyaona yote sio sababu ya wizi.
Namuona brother na makovu, makovu mengi. Makovu.
Hata ukienda sehemu unayoishi mimi sio sababu ya wizi. Sema nini pombe? Nikishalewa pombe Uoga unaweza kukuta napigwa au mara nyingine nadondoka pasipo kuwepo na msingi, unaona. Utakuta naumia tu sehemu mbaya mbaya nadondokea. Kwa hiyo hali ndio inakuwepo hivyo. Kuacha pombe ninatamani sana, kutokana na pombe sio kitu kizuri kwa kweli, alafu kinatuhusisha katika maisha. Lakini kama ndio nimepata kazi nzuri, umeamua sehemu ya kukaa nini hapa nimeipata fresh, ninaachana nayo, haina maana.
Unahisi kazi gani ukipata inaweza ikabadilisha maisha yako?
Kuna inaweza ikakusaidia kwenye maisha yako.
Mimi kazi ya yote, yaani kwa mfano kama nikipewa msingi, unaona, nikipewa msingi mimi najiingiza Karume tu, ndio kazi niliyozoea.
Unahisi kama kiasi gani ndo kinaweza ka balance biashara yako?
Kwa msingi wa viatu kwa kweli hauna msingi mkubwa sana. Yaani viatu hata laki, hata 100,000 viatu naanza navyo.
Kama kiasi gani? Like.
Sababu 100,000 ukinunua viatu vya shilingi 10,000 10,000, pea zako 10, haukosi kuuza 15,000 15,000, hata 20,000 20,000 kwa kila kiatu kimoja. Unaona? Kwa hiyo utakuta unajipatia kipato ile cha msingi cha kukidhi mahitaji. Sababu kiatu ulichonunua shilingi 10,000 ukiuza 15,000, 17, 18, 20, haujakosa kitu, umepata riziki ya kula.
Aha. Kwa hiyo unawishi hata siku moja tena urudi kwenye mahusiano?
Napenda kitu kama hicho na bado sijakata tamaa. Na naamini kazi hii mimi nitaachana nayo tu. Naamini kazi hii hapa nitaachana nayo. Yaani hata bila kunisaidia watu, lakini naamini katika ndoto yangu na maisha yangu, kazi hii mimi nitaachana nayo. Sababu hata mimi mwenyewe siipendi, nafanya kwa shida tu kiongozi wangu.
Kuna siku yoyote ambao umeshawahi kupata hata 10,000 unasema ngoja ni manage niweke akiba kwa ajili ya kesho?
Akiba ni muhimu. Mimi binadamu kuna kuumwa, kuna kupata ajali. Kwa hiyo akiba lazima iwepo. Hauwezi ukapata hela afu utumie zote, sio kweli. Lazima upate uweke. Ukipata shilingi 5,000 lazima hata buku uweke. Ukipata shilingi 10,000 hata 3,000 lazima uweke. Hauwezi eti umalize zote eti kesho nitapata tena. Hapana, mimi sio Mungu na siwezi kupata na siwezi kujua kwamba Mwenyezi Mungu kesho ataniamsha vipi, mzima au mgonjwa. Kwa hiyo hata nikiumwa inabidi nipate Panado. So unajua maisha ya mjini inabidi upate maji ya kunywa ya dawa, kitu kama hicho.
Kweli. Kweli.
Ndio, changamoto za mjini ni nyingi sana, hasa kwa watu ambao mnaishi kwenye mazingira haya.
Changamoto za mjini.
Endapo umekutana na changamoto usiku, maybe umeugua ghafla, unafanyaje ili kupata matibabu?
Yaani kama naugua fasa nani ghafla ghafla usiku, jinsi ya kupata matibabu.
Ndio.
Yaani pale mimi jinsi ya kupata matibabu kwa wale wenzangu ambao naishi nao pale mazingira yale pale, na mimi sina kitu. Sababu itakuwepo kwa mfano mimi sina kitu, sina hata akiba mfukoni mwangu. Unaona? Kwa hiyo watu naoishi nao pale, nilolala nao wale pale wenzangu, mimi cha kufanya pale wananichukua, wananipeleka hospitali. Wakishanipeleka hospitali, yaani kule mimi huwaga wananiacha. Wananiacha alafu wenyewe wanapita hivi. Na maana mimi nagombana na nani? Naruka nao madokta. Kwa hiyo wale madokta wananitibu, wananitibu, wananitibu alafu baadaye wanadai hela yao.
Aha.
Unaona? Sasa wakishanidai hela yao wananipeleka wapi? Kwa nani ya msamaha. Kuna huduma ya msamaha pale hospitali.
Aha.
Unaona? Kwa hiyo wakishanipeleka kule kwenye huduma ya msamaha, inakuwepo nalipiwa na serikali. Unaona? Kwa hiyo mimi baadaye naruhusiwa, bwana wewe ondoka, isipokuwa sisi tunakudai shilingi fulani kama 100,000, kama 200,000, 300,000, inaonyesha na hela inayonidaiwa. Lakini
Unaweza vipi kuishukuru serikali ya Tanzania kwa mchango wowote ambao wanafanya kwenye maisha yako?
hiyo mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa mchango wao na huduma yao na kwa jinsi walivyofanya. Lakini kwa kifupi, yaani sio mara nyingi sana unaweza kwenda pale hospitali na watu wakakuacha vile vile, na hata madokta wenyewe wasikufanyizie huduma. Sababu hiyo mimi ishanitokea. So unaona huu mkono? Huu mkono so unauona? Mimi nimekimbia hospitali.
Ndio.
Huu mkono mimi nimekimbia hospitali wapi ujue? Temeke.
Temeke.
Unaona Temeke pale nimekimbia hospitali hivyo hivyo, sababu nimeshadondoka juu, wafanyakazi wenzangu wamenichukua kweli, wamenipeleka Temeke hospitali. Katika kunipeleka hospitali Temeke, nimepokelewa pale, nimegawa kitanda. Wale wenzangu kama nilivyokuambia wakaondoka. Unaona, katika kuondoka madokta, kila dokta akija pale, bwana una ndugu? Namwambia mimi sina ndugu. Unaona, bwana una ndugu? Namwambia mimi sina ndugu. Unaona, kwa hiyo inakuwepo hata huduma yenyewe, hata Panadol hakugei. Nimekaa pale kuanzia Jumamosi, Jumapili, unaona, Jumatatu mimi nilivyoona kwamba sina ndugu, sababu nikiangalia kitanda nilicholazwa mkono wa kushoto nimemkuta dada mmoja mzuri tu akafariki wakati namuona. Mkono wa kulia huu hapa huu nikamkuta dada mmoja mzuri tu amewekea mpaka oxygen, unaona, ya kupumulia, unaona, naye akafariki. Kwa hiyo mimi nilivyoona kitendo kama kile pale, hapo mimi sina hata huduma. Mimi nikaomba pale, bwana, kama vipi mimi niachieni ili nikahangaike mwenyewe huko Swahilini, chochote ninachotaka kupata Mwenyezi Mungu atanijalia. Unaona. Kweli wakanifanyizia ubishi pale, lakini mwisho wa picha baada ya kuona mimi nawasumbua sana, wakaniruhusu nikaondoka, nikaenda mtaani.
Kwa kweli ndio nikaumuamu hivi, na ndio maana mpaka sasa hivi unakuta hata mkono wenyewe haujapona vizuri, haujapona fresh, umekuwepo na accident. Lakini kama ingelikuwepo nimepata nani fulani hivi nikawekewa kopa hapa nini pale ile dude ile nikafungwa, ina maana mkono ungalikaa kwenye hali yake.
Na changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako?
Hizo humo tunapata changamoto nyingi sana. Sababu mara nyingi sana watu tunaofanya kazi hizi hapa hizi, mara nyingi sana wengi hatuaminiki. Hapo tunaonekana wezi. Unaona? Kwa hiyo sasa unaweza ukatembea namna hivi. Kama ukipita sehemu kama hizi hapa hizi, unaona? Mtu akakwambia bwana unatoka wapi? Hapo sababu unaweza kukuta umeenda kuokota kopo pale, unaona? Kwa hiyo ukitoka pale ukija hapa, mtu anakuambia umeenda kuchukua nini pale? Hebu mimina roba lako tuangalie. Kwa hiyo sasa inabidi umimine roba lote, angalie kilichokuwepo ndani, kama hakuna mali yake au kama hujaiba kitu chochote, unashindia vitu vyako kwenye roba, unaondoka. Lakini sasa kama umekutwa na kitu kile ambacho umeiba, ndio mitihani kwako hapo. Unaweza ukapigwa, ukapelekwa polisi na mambo mengine yanaendelea.
Kwa hiyo tumeona unafanya biashara hii ya kuokota makopo. Hii biashara ndo inayokusaidia kulea familia yako ile ambayo bado unasaidiana nao na kuwatumia pesa?
Kwa sasa hivi ndio inayonisaidia.
Ndio.
Kwa sasa hivi ndivyo inavyonisaidia.
Kwa hiyo zile 10,000 10,000 una manage, unamsendi mtoto kama ulivyosema awali na unafanya matumizi yako.
Na sendi mtoto, hela inayobaki ninakula mwenyewe kama kawaida.
Asante.
Ninafanya matumizi
Basi neno moja kwa kumalizia, waambie Watanzania neno moja kwa kumalizia, na kama utaomba chochote, hebu ongea na Watanzania mara ya mwisho tumalize kipindi.
kama yeye pia.
Neno ya mwisho labda kuwaomba msaada. Umesema unahitaji 100,000 kwa ajili ya kufanya biashara zako, na unaweza kuachana na hizi biashara ambazo unazifanya kwa sasa.
Nikipata kama hiyo hapo hela hiyo hapo naweza nikapata. Lakini sasa hapo kiongozi masuala ya kuomba msaada mimi naona kama uongo tu.